Nguvu ya msalaba. Andiko letu la msingi ni lile ambalo lipo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 18. Maneno ya Mungu yanasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo msalaba umebeba nguvu ya Mungu. Msalaba umebeba nguvu ya Mungu inayodhihirika kwenye maisha ya watu kwa namna tofauti tofauti. Kitu cha muhimu sana na cha kwanza tulichoangalia kwamba msalaba una nguvu ya kusamehe. Msalaba umebeba nguvu ya msamaha. Mtu akiuendea msalaba akahitaji msamaha wa dhambi, msalaba una nguvu ya kusamehe. Huyo mtu anapokea kusamehewa. Lakini nguvu ya msalaba ikiingia ndani ya moyo wa mtu, inamsaidia na yeye kusamehe, inamuwezesha na yeye kusamehe. Sio tu kwamba mtu anapokea msamaha, lakini msalaba vile vile au nguvu ya msalaba vile vile ikiingia ndani ya mtu inamsaidia mtu na inamwezesha mtu aweze kusamehe. Mtu yoyote ambaye hana msalaba wa Yesu ndani yake, swala la kusamehe ni gumu sana kwake. Lakini yeye aliye na nguvu ya msalaba ndani yake, jambo la kusamehe kwake linawezekana. Ni jambo la muhimu sana mtu akipata msamaha wa dhambi, kwa sababu msamaha wa dhambi ndio unaompa mtu nafasi ya kuurithi uzima wa milele. Inawezekana kabisa ukauendea msalaba kwa hitaji jingine na ukafanikiwa, ukapata unachohitaji. Ukauendea msalaba unadai baraka, ukapata baraka. Ukauendea msalaba unadai uponyaji, ukapata uponyaji. Lakini uzima ulio nao utakusaidia nini? Uponyaji utakaopata utakusaidia nini ikiwa hautaurithi uzima wa milele? Hautakufaidi kitu. Kwa hiyo jambo la muhimu sana ni mtu kusamehewa dhambi na makosa yake ili aurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu mno, na msalaba umebeba msamaha. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa unapoenda na uendea msalaba, taka msamaha wa dhambi. Lakini jambo la pili kwamba msalaba una nguvu ya kuvunja laana na kuondoa laana. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, Amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo. Sasa pale msalabani, moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa anashughulika nacho ni laana. Na tumeona kwamba laana inaharibu maisha ya watu wengi. Laana inaharibu maisha ya watu wengi. Kwa namna moja au nyingine, maisha ya watu wengi yameathiriwa na laana. Tumeshaona tayari nini maana ya neno laana. Tumeshaona. Sasa tumeanza kuangalia juu ya aina mbalimbali za laana. Tumeona nini maana ya laana, tumeangalia na tumejifunza. Lakini tukaangalia mambo yanayosababisha laana. Ni kweli kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Yaani Yesu ndiye anayemkomboa mtu kwenye laana fulani. Lakini Biblia inasema ni kwa njia ya msalaba, hiyo ndiyo iliyotumika kumkomboa mtu kwenye laana. Maana yake msalaba ndio wenye nguvu ya kumtoa mtu kwenye laana fulani. Sasa pamoja na kwamba laana inavunjwa kwa njia ya msalaba, kuna mambo yanayoleta laana kwenye maisha ya mtu. Kuna mambo yanayosababisha laana kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo tuliangalia hayo mambo, tukaangalia kwa uchache, lakini jumla ya yote yasiyompendeza Mungu yanaweza kuleta laana kwenye maisha ya mtu au yanasababisha laana kwenye maisha ya mtu. Sasa tulianza kuangalia aina mbalimbali za laana. Tukaangalia laana za kieneo. Laana za kieneo ni laana ambazo zinakamata eneo, ni laana ambazo zinakaa kwenye eneo. Sema eneo ni ardhi. Hiyo laana inakuwa maalum kwenye ardhi fulani. Tuliona kwenye maandiko, na kwa neema ya Mungu tutazidi kujifunza juu ya namna ya kuombea ardhi. Laana hii inakaa kwenye eneo, kwenye ardhi. Biblia inasema laana ikikaa kwenye ardhi, eneo linaanza kuzaa miiba na michongoma. Laana ikikaa kwenye ardhi inaanza kuua watu. Tuliona ile laana iliyoachiliwa kwenye mji wa Yeriko, inaanza kuua. Iliua mtoto wa kwanza na iliua mzaliwa wa mwisho, lakini ni laana. Laana hiyo inakuwa kwenye ardhi tu. Kumbuka neno hili, laana inaweza ikakaa kwa mtu, laana inaweza ikakaa kwenye vitu. Laana inaweza kukaa kwa mtu, laana inaweza kukaa kwenye vitu. Kwa hiyo hiyo ni laana ambayo inakuwa imekaa kwenye ardhi au kwenye eneo, laana za kieneo au sehemu. Aina ya pili tukaona ni laana inayokaa kwenye kazi za mikono ya mtu. Laana ya kwenye ardhi inafanya ardhi izae miiba na michongoma, izae kile ilichoamriwa kukizaa. Lakini laana hii haiingii kwenye maisha ya mtu moja kwa moja. Huyu mtu akiondoka akaenda eneo jingine, ile laana anaiacha pale pale. Laana inakuwa imebaki kwenye ardhi ile ile. Akija mtu mwingine kwenye eneo lile, anaikuta ile laana. Ndiyo maana unasikia kuna maeneo yameshindikana. Hayajashindikana kwa sababu ya watu, yameshindikana kwa sababu ya ile laana iliyoko kwenye ile ardhi, kwa sababu ya kile ambacho kiko kwenye lile eneo, sio watu. Kuna laana fulani iko kwenye hilo eneo, eneo haliendelei, eneo halistawi, na watu walioko pale, kwa sababu ardhi inawazalia kitu fulani, na watu walioko pale hawastawi, hawaendelei, hawaongezeki, kwa sababu kuna laana fulani ambayo inakula maisha yao au inaharibu maisha ya kwao. Wakiondoka kutoka eneo hilo wakaenda eneo jingine, wanafanikiwa. Akija mtu mwingine au watu wengine kwenye eneo lile, bado anakutana yale yale. Kwa hiyo hiyo laana inakuwa ni ya pale, mtu akiondoka anaiacha. Mungu akupe neema. Kama una eneo, ombea eneo lako, ombea ardhi yako, ombea mashamba yako. Lakini hii laana ya kazi ni laana ambayo mtu anatembea nayo, kwa sababu kimsingi laana ya kazi iko kwenye mikono ya mtu. Mikono ya mtu ndiyo inayofanya kazi. Macho yanaona, masikio yanasikia, miguu inampeleka mtu, lakini laana ya kazi iko kwenye mikono ya mtu. Kwa hiyo hii laana mtu akihama anahama nayo, akitembea anatembea nayo. Ndiyo maana tulisoma utabarikiwa mjini, utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Ni laana ambayo mtu akiwa mjini, ni ofisini, ni kwenye biashara, ni kwenye ajira, laana inaopaleti kwenye mikono yake. Laana inafanya kazi ya kula kila ambacho kiko kwenye mikono yake. Laana inapiga kila ambacho huyu mtu anafanya. Kazi yoyote anayoifanya inapigwa na laana. Lakini inawezekana akawa mashambani. Ni laana ambayo, pate picha, inatembea na mtu. Tulisoma na tukajifunza kwenye kila kazi kuna faida. Kazi yoyote ambayo mtu anaifanya ndani yake kunakuwa na faida. Ni kazi ya laana kuondoa faida kwenye kazi ya mtu. Laana ndiyo inayopiga kazi ya mtu na kufanya kazi ya mtu isiyo na faida. Kwa hiyo nakupa picha ili uone kwamba kubadilisha kazi, kubadilisha biashara, kubadilisha eneo, kama kazi za mikono yako zimelaaniwa, haitakusaidia. Utajaribu kilimo utaona hamna. Utajaribu ufugaji utaona hamna. Utajaribu biashara hii utaona hamna. Utabadilisha biashara hii utaona hamna. Lakini ukitafakari sana utaona kwenye zile biashara ambazo wewe unabadilisha, kuna mtu yuko na biashara hiyo na anafanikiwa kwenye biashara hiyo. Kinachoamua maisha ya mtu ni mambo mawili, laana na baraka. Laana ndiyo inayoamua maisha ya mtu na baraka ndiyo inayoamua maisha ya mtu. Tulisoma kila litendalo litafanikiwa, kila. Maana yake kama una laana, lolote unalolifanya halifanikiwi, lolote, kwa sababu laana inapiga lile unalolifanya. Lakini kama una baraka, lolote unalolitenda linafanikiwa, kwa sababu baraka ndiyo inayomfanya mtu kufanikiwa. Laana ndiyo inayomfanya mtu asiwe na mafanikio au asiwe na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona juu ya hayo, lakini tukasogea mbele kidogo, karibu kurudia tu ili mtu fulani apate kitu cha kumsaidia. Na laana inayokaa katika nyumba hiyo tumetafakari sana, ni laana hiyo inakuwa iko kwenye nyumba maalum, kwenye nyumba yenyewe inapiga nyumba. Kuna nyumba ukikaa uchumi unaharibika, iko kwenye nyumba. Biblia inasema ya kwamba Laana hiyo iko katika nyumba, katikati ya nyumba, inakula mawe, inakula boriti za nyumba. Sasa ni laana ambayo iko tu kwenye nyumba, ni nyumba ambayo imelaaniwa, ni nyumba ya laana. Ukikaa kwenye nyumba ya hivyo, na laana inaanza kukutesa kwa sababu uko kwenye nyumba iliyolaaniwa. Kwa hiyo ni muhimu kuomba, ni muhimu kuombea. Haujajenga nyumba, muombe Mungu akuelekeze nikaishi wapi, nikapange wapi. Ni muhimu sana. Mungu akikufunulia na kukuelekeza mahali pa kwenda kupanga ni muhimu sana. Kama ni nyumba ya kwako, iombee. Kwa sababu kumbuka nilikwambia namna ya kuishi kwa mtu inaweza ikaleta laana. Kwa kuishi kwako wakati mwingine kunaweza kukafungulia laana fulani zikaingia kwenye maisha yako na zikapiga maisha ya kwako. Kwa hiyo tuliona laana juu ya nyumba. Sasa tunajifunza hivi ili kuomba. Nairudia hivi, sio tu ujue kwamba kuna laana ya nyumba, kuna laana ambayo inakaa kwenye nyumba. Ukijua hivyo unatakiwa kuomba. Uko kwenye nyumba, uko kwenye chumba, umepanga, unaweka mkono wako kwenye ukuta wa hiyo nyumba, unavunja hiyo laana, kwa sababu hiyo laana ina opaleti, ina wamiliki wote walio kwenye hiyo nyumba, ina watawala wote walio kwenye hiyo nyumba. Wakati nafundisha jambo hili, tumemaliza, mtumishi mmoja akaniambia, ulichofundisha na kusema ni sahihi. Kuna nyumba sehemu fulani haikaliwi na watu, kwa sababu ukiingia kwenye hiyo nyumba unakutana na kipigo cha hatari. Unaanza unaumwa, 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 lakini unakutana na kipigo cha hatari kwenye hiyo nyumba. Ukiwa na roho nyepesi, ukianza tu kuugua ugua unatoka, unaiachia nyumba. Ukitoka umepona. Yaani ukitoka tu umepona. Ukijifanya tu wewe ni nunda, unapigwa fimbo na mtu ambaye haumuoni. Kumbuka neno hili kwamba laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Lazima iwepo sababu. Laana ni adhabu, lazima iwepo sababu. Kwa hiyo ukijaribu kufuatilia unaweza ukakuta kwamba kuna kitu fulani kilifanyika kikapelekea laana hiyo kusimama. Ni rahisi kusema kwamba huo ni uchawi, lakini uchawi ambao hauna sababu hauwezi kumpiga mtu kwa kiwango hicho. Fikiria mtu anajenga kwa gharama, yeye mwenyewe anashindwa kukaa kwenye hiyo nyumba. Labda alisema bwana, mimi nimeshindwa, akae tu mtu, labda mimi nimeshindwa, akae mtu. Na mwingine tu ambaye yani hahusiani kabisa na hiyo, anashindwa kukaa kwenye hiyo nyumba. Maana yake kuna uhalali fulani, kuna sababu fulani, kuna sababu fulani. Kwa kuna laana ambazo ziko kwenye nyumba, zimekamata nyumba tu, zimepiga nyumba tu. Mtu akiingia tu mle, kuna laana ya ugonjwa, nakuwa tu mgonjwa, mgonjwa, mgonjwa. Kuna laana ya migogoro, hamna amani, yaani mapigo ya moyo yanaenda mbio mbio tu kama unakimbizwa. Kwa hiyo laana sio sababu haimpigi mtu, lakini kuna laana. Sasa ukijua na kwa sababu unaelewa hili, maana yake unatakiwa kuomba. Kuna laana nyingine sio za kupigwa tu bakola. Kuna laana nyingine ni za kiafya, laana nyingine ni za kiuchumi. Kuna namna moja ama nyingine mambo yanakuwa hayaendi. Kwa ukijua, omba. Omba. Unaelewa kabisa kwamba msalaba una nguvu ya kuvunja laana, na nyumba inaweza ikabeba laana, kwa sababu Sitaki kusimama sana hapa kwa ajili ya jambo hili. Kuna nyumba zinajengwa kwa machozi ya watu. Yaani mtu amejenga nyumba kwa fedha ya kudhulumu mtu. Amemdhulumu mtu fulani akajenga nyumba. Yule mtu alilia akasema hivi, jasho langu mimi haliliwi hivi hivi, kwa sababu mimi nilifanya kazi halali, sijadhulumu mtu. Huyu amenidhulumu. Mungu na aonekane kwenye hili. Mungu aonekane, haiwezi. Alafu hakudhulumu hela nyingi, alidhulumu 10,000 tu, lakini 10,000 ilikuwa ya mama mmoja. Ni mama maskini, ndiyo kula kwake, ndiyo posho yake. Yaani hiyo ndiyo ambayo alikuwa anataka akalishe wanaye, hiyo ndiyo ambayo alikuwa anataka akanunulie unga. Ndio maana ni muhimu sana kuishi na watu vizuri. Ni muhimu sana kutembea kwa tahadhari hapa duniani. Kuna mambo ambayo wewe unaweza ukayachukulia tu wepesi, lakini kumbe kuna mtu anamuumiza, ameumia moyo. Akiumia moyo anatamka neno la laana. Bwana Yesu hakuambia mtini kwamba ninakulaani wewe mtini. Alisema tu tangu leo mtu asile matunda kwako. Hiyo ni laana. Petro anatuambia kwamba ule mtini ulioulaani, kuna neno fulani tu mtu atatamka, Mungu, kama mimi sijafanya kazi hii, nastahili malipo haya, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu. Hivyo tu, Mungu aliye hakimu wa haki anahukumu kwa haki. Sio kila laana inatoka kwa shetani. Kumbuka, laana ni nguvu ya rohoni ambayo inamwinulia mtu vikwazo, inamwinulia mtu mateso. Mtu anaweza akamlilia tu Mungu kwa machozi, sema basi sawa, ameamua kunidhulumu, namwachia Mungu. Sasa akimwachia Mungu, Mungu ndio anashughulika na wewe. Kwa ni 10,000 tu huyo mtu alidhulumu, au 100,000 tu alidhulumu, akajenga nyumba ya mamilioni ya fedha, lakini hiyo nyumba imebeba laana. Hiyo nakupa tu ni mfano. Laana. Nalala kwenye nyumba ni machozi ya watu hayo, ni machozi ya watu. Nalala kwenye nyumba ni masikitiko ya watu. Yaani kuna mtu alisikitika hiyo hela inayotumika kujenga hiyo nyumba, wewe haujui. Ni mwanaume tu aliamua kumhonga. Huyu mwanaume ameacha familia yake, ameacha watoto wake, ameacha mke wake, kajenga nyumba ndio ambayo wanaipanga. Yule mama na wale watoto wanalaani kila siku. Yaani kama sio huyo mwanamke, kama sio huyo, kama sio huyo, baba yetu asingeenda kujenga nyumba huko. Sisi huku angalia, tunaishi kwenye mazingira haya. Mungu yupo tu bwana, Mungu yupo. Hiyo laana haiwezi kaiacha salama hiyo nyumba. Kuna namna tu hiyo nyumba lazima itapigwa. Kuna namna tu hiyo nyumba lazima iteswe na laana. Kwa hiyo nakupa picha kwa sababu wengine, yani kuna vitu mnavichukulia tu simple simple, simple simple. Lakini waimbaji fulani wakasema usinichukulie poa poa. Na mimi nakwambia usiyachukulie mambo poa poa tu hivi hivi tu. Kila jambo ni la kiroho. Okay, tuangalie jambo la nne au tuangalie aina ya nne kwa dakika hizi chache. Aina ya nne, laana ya ghala ya chakula na chakula chako. Andika hiyo, laana ya ghala ya chakula na chakula chako. Laana ya ghala ya chakula na chakula chako. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa 17. Nianze kusoma wa 15 alafu mpaka wa 17.
Lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kuyaangalia kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Mstari wa 17. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Laana ya ghala ya chakula na chakula chako. Hii laana imejielekeza kwenye maeneo mawili. Hii laana imejikita kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ghala la chakula, ghala ambalo linatumika kwa ajili ya kutunza chakula. Kwa lugha nyingine ni laana inayopiga akiba, kwa sababu lengo la ghala ni kwa ajili ya kutunza au kuweka akiba ya nafaka au akiba ya chakula. Kwa hiyo laana hii imejikita, imejielekeza kwenye kupiga kila aina ya akiba inayowekwa na mtu, inayotunzwa na mtu. Tunaweza tukawa mashahidi mahali hapa, na unaweza ukawa shahidi ndani ya moyo wako. Unaweza ukajiuliza, hivi akiba yangu inatunzika? Hivi akiba yangu inawekeka? Hakuna mtu ambaye haelewi umuhimu wa akiba humu ndani. Kila mmoja anaelewa. Lakini jambo la kujiuliza, hiyo akiba ipo au inawekeka? Inaweza ikawepo, inaweza ikawekeka. Inaenda kwenye malengo yaliyokusudiwa? Inapita kwenye njia zilizokusudiwa? Inasimama kwenye namna iliyokusudiwa? Sasa Biblia inasema laana hii inashughulika na kinachotumika kutunza gara, napiga gara. Lakini laana hii inaelekea kwenye chakula ambacho huyu mtu anakula. Yaani inapiga ghala, lakini inapiga kinachotumika. Inapiga ghala, inapiga na kinachotumika. Sio tu kwamba inakula akiba ambayo mtu anayo, lakini inakula hata kile ambacho kiko kwenye mikono yake, ambacho kimewekwa kwa ajili ya kutumiwa, kinapigwa na chenyewe. Kwa kuna namna fulani ambavyo laana inatafuna maisha ya watu wengi. Kuna watu kweli kabisa jioni hii ya leo na mahali hapa, hata kama ungewapa milioni 1 akasema hii 500,000 naweka akiba, 500,000 natumia. Ni swala la muda tu, ni siku, wakati mwingine ni masaa, 500,000 haipo. Muulize imeenda wapi? Akwambia kwa kweli hata mimi nashangaa. Shangaa kabisa. Kwa sababu yani unajua hamna hata cha maana ambacho nakiona kwenye hii 500,000 ambayo ilikuwa mikononi mwangu. Hakuna hata cha maana ninachokiona. Hakuna hata cha maana ninachokiona. Ni muda mchache tu, hata ghala ambalo analo linapigwa. Sasa laana hii ni laana ambayo inapita, inashughulika na ghala, inashughulika na kile ambacho kimewekwa kwa ajili ya kutumika. Sasa uelewe neno hili. Natamani nisome andiko hili kwa sababu ni muhimu sana. Watu wengi sana wanakimbilia kumlaumu shetani, na mimi nasema sawa, alaumiwe. Lakini kuna mengine hata yeye mwenyewe anakataa, anasema ili mnanisingizia, ulitaka mwenyewe. 24 Isaya 6. Hili ni andiko ambalo nimerudia sana. Nasema hivi, ndiyo sababu laana imeila dunia, Yaani laana haiwezi kapiga ghala kama hakuna sababu. Laana haiwezi kapiga kilicho kwenye mkono wa mtu kama hakuna sababu. Kwa hiyo kuna sababu ambayo inafungulia mlango wa laana kupiga ghala ya mtu. Kuna sababu ambayo inafungulia mlango wa laana kupiga kile kilicho kwenye mkono wa mtu. Kuna sababu. Na mimi nakwambia, usiposhughulika na sababu, ni lazima urudi kutafuta kwa nini. Usiporudi kutafuta kwa nini, laana hazitaondoka. Kwa sababu kweli msalaba una nguvu, napiga, lakini kama sababu haijaondolewa, laana inarudi tena. Sasa ndiyo sababu laana imeila dunia, ndiyo sababu laana imepiga ghala. Tuende kwenye kitabu cha Yoeli, maandiko matakatifu, nabii Yoeli, sura ile ya kwanza ya kitabu cha Yoeli, mstari wa 4. Yoeli 1:4 anasema hivi: yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, na yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Nitakurudisha kwenye mstari wa 4, twende kwenye mstari wa 5. Levukeni enyi walevi, mkalie, pigeni yowe ninyi nyote mnywao divai, kwa sababu ya divai mpya, maana umekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Maana yake divai imekoma, hamna divai mpya. Divai iliyopo ni divai kuukuu, lakini hakuna mpya, kwa sababu mzabibu unaotumika kwa ajili ya kuzalisha divai haupo, umeliwa. Kwenye mstari wa 6, maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, lenye nguvu tena halina hesabu. Mapepo yanayomshambuliaga mtu yanakuwaga mengi sana. Unaweza kujifunza tu hata kwa yule kichaa wa Gerasi, alikuwa na pepo 2000, zaidi ya 2000, sio 2000, zaidi ya 2000. Baada ya hesabu hiyo, kwa sababu aliingia kwenye nguruwe. Nani wengine, soma habari kwenye Injili ya Marko sura ya 5 zia mstari wa kwanza na kuendelea, utakutana habari za huyo kichaa wa Gerasi. Akamchukua kwa nguvu akampeleka mahali pengine. Laana inapoingia inafungulia mapepo yenye nguvu, yanaingia kwenye maisha ya mtu, yanayapandia maisha ya mtu. Na haya mapepo yakishaingia kwa sababu ya laana, yanaanza kufanya nini? Yanaanza kuharibu maisha ya mtu. Nasema maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, lenye nguvu tena halina hesabu. Meno yake ni kama meno ya simba kwa ajili ya kula, naye ana magego kama simba, kama ya simba mkubwa. Mstari wa 7, ameuharibu mzabibu wangu, ameuvunja mtini wangu, ameyaambua magamba yake kabisa, ameuangusha chini, matawi yake yamefanywa kuwa meupe. Huyu jamaa alipoingia, sio tu kwamba kuondoa zile zabibu na kuupiga tu mtini, yani ameukata kabisa, ameuua kabisa, yani amefanya vurugu za kila namna. Yani kama ni kwenye maisha, hakuna engo ya maisha ambayo imeachwa. Kienda kwenye uchumi tabu, kienda kwenye afya tabu, ukienda kwenye mahusiano tabu. Yani hakuna eneo ambalo limeachwa, kila eneo limepigwa.
Nasema ombolea kama mwanamwali avaaye magunia kwa ajili ya mume wa ujana wake. Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana. Hao makuhani na wahudumu wa Bwana wanaomboleza. Shamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka. Na kuonyesha tu, tumesoma kwenye Isaya niliyokutajia hapo 6, ndiyo sababu laana imeila dunia. Tunapoanza na mstari wa 4, anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige. Ukiona tunutu amekula, kuna mlango ambao umefunguka ukaruhusu tunutu kula. Kuna laana ambayo ipo imefungulia tunutu wameingia kula. Sasa hawajala tu tunutu, tunutu wamekula wakaacha wakasaza. Yaani ni kama ugonjwa umepita kwenye maisha yako, haujala hela yote, haujala hela yako yote, unasema nafuu, nimetumia hii, imebaki kwenye matibabu hii wakaingia nzige. Nzige wamekula kile ambacho tunutu walikuwa wamebakiza, nzige wamekila. Kile ambacho kilikuwa kimesazwa na nzige, palale wamepiga na wenyewe wamekula. Kilichosazwa na palale kimeliwa na madumadu. Madumadu ndiye anayekuja kumalizia. Nataka uwe na picha hii. Ndiyo sababu laana imeila dunia. Laana inatengeneza mfumo wa kisheria katika ulimwengu wa roho kuruhusu mapepo wachafu watekeleze adhabu fulani. Laana inatengeneza mfumo, inatengeneza njia, inatengeneza uhalali wa kiroho kuruhusu mapepo. Ni roho. Hapa kwenye Yoeli zimetajwa roho 4. Hizi zinashambulia mzabibu, zinashambulia maisha ya mtu, zinapiga maisha ya mtu. Sasa huyu mtu hawezi akapata kitu cha kuvuna, hawezi akapata kitu cha kuvuna. Biblia inasema divai mpya imekoma. Na kwa sababu hiyo huyu mtu hakuna mahali anaweza akaenda, kwa sababu kuna roho ambazo zinakula au zimekula. Nikufungulie, nikusomee tena, funua Biblia. Tusome wote, funua Biblia. Funua Biblia, kitabu cha Mithali 3. Uone anavyosema. Kuna alaye tumemuona kwenye Yoeli sawa sawa na Isaya 24:6. Lakini ahadi ya Mungu ikoje? Kwenye kitabu cha Mithali 3:9, Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10, anasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yake, kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Nimekusomea ili uelewe nini Mungu ametukusudia tuwe na utele. Yaani kwenye makusudi ya Mungu, Mungu ametukusudia maisha yetu yawe na utele. Anasema ghala, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Lakini Ukirudi mstari wa 9 unagundua kwamba ghala hazijai hivi hivi. Kuna mambo lazima yatangulie, kama ilivyo kwamba laana haiingii hivi hivi, ndivyo ambavyo utele hauingii hivi hivi. Lazima kuna mambo yazingatiwe. Lakini nakuonyesha tu ili uone kwamba Mungu ametukusudia kwenye utele. Mungu amekusudia ghala zijae. Amekusudia kuwe na divai mpya. Divai mpya ni kipato kipya. Divai mpya ni mlango mpya wa kipato. Divai mpya ni kiwango kipya cha uchumi. Divai mpya ni kiwango kipya cha maisha. Lakini ili vije hivi, ni lazima hatua fulani zichukuliwe. Otherwise laana itaendelea kula. Kwa sababu mpaka zinajaa, anayekula amezuiliwa kula, anayeharibu amezuiliwa kuharibu. Kwa hiyo laana inafungulia huo mlango wa kula na kuharibiwa kwa akiba na kile ambacho kiko katika mikono ya mtu. Kusomea andiko hili kwenye kitabu cha Mwanzo. Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Moja ya kitu ambacho laana inafanya, laana inaelekeza ufanyiwe nini. Laana inaelekeza wewe ufanyiwe nini. Laana inaelekeza wewe ufanyiwe nini. Yaani laana inaelekeza watu wakufanyie nini wewe. Laana inaelekeza hilo kwamba watu wakufanyie nini. Na ndio maana kama kuna laana fulani kwenye maisha yako, popote, kokote na yeyote atakutenda sawasawa na laana iliyo kwenye maisha yako. Nirudie neno hili, ni baya sana, lakini nitakusaidia na kuponya. Laana ndiyo inayoamua wewe ufanyiwe nini au utendewe nini. Laana ndiyo inayoamua. Kwa hiyo laana ndiyo itakayowaelekeza watu wakufanyie nini. Kama ambavyo baraka ya Mungu juu ya mtu inawaelekeza watu wamfanyie nini huyo mtu, hata kama hawajaambiwa. Yaani baraka ya Mungu kwa watu inawaelekeza watu, huyu anatakiwa kufanyiwa hivi, huyu anatakiwa kufanyiwa hivi, huyu mpe hiki, huyu mtendee hiki, huyu mpe hiki, huyu mfanyie hivi. Ni baraka ya Mungu juu ya mtu. Na laana inaelekeza hii. Laana inasema, laana inaongea kwamba huyu ni wa kupigwa. Kwa hiyo kokote unakoenda utapigwa. Huyu ni wa kuharibiwa mipango yake. Yani kama mtu haujakakosea, kama mtu haujakatendea baya, lakini kana kuharibia tu. Yaani ndani kana msukumo wa kukuharibia tu. Nini haujawahi kukutana nako kokote kule. Yaani kakisimama kuzungumza kana kwamba kana kujua. Huyu muhuni sana huyu. Huyu. Kwa nini? Anaonekana tu huyu. Wewe umeona nini? Hamna. Huyu. Yaani kuna kitu fulani ndani kinakuelezea wewe kwa watu. Baraka ya Mungu ndani ya mtu au baraka za Mungu ndani ya mtu zinamuelezea kwa watu wamtendee nini. Yaani watu kukutendea kitu inategemea una nini ndani. Kama kuna baraka, baraka zinawaelekeza huyo mpe vitu, mpe hiki, mpe hiki, mpe hiki, mpe hiki.
Na laana hivyo hivyo, laana inawaelekeza watu cha kukufanyia. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Kama najifunza hapa, tamani Mungu afungue akili zako na uelewa wako, uelewe. Yaani uwe na uelewa fulani, uwe na uelewa fulani. Kwa sababu tembea kwenye viwango vya baraka za kimungu, baraka zitatuelezea kwa watu, zitawapa watu kitu cha kufanya, kwamba huyu ni wa kusaidiwa, huyu ni wa kuinuliwa, huyu ni wa kutetewa. Mtu anainuka hata kama hakujui, anakutetea. Hata kama hakufahamu, anakushika mkono. Anaambiwa hii dunia imeharibika bwana, usiwaamini watu. Yeye anasema bwana, sijajua tu, lakini acha nimwamini huyu tu, nimwamini huyu tu. Kwa nini? Baraka za Mungu zinakupa kuaminika, kuaminiwa, hata kama hujajieleza. Sasa ili iwe hivyo, lazima laana iondoke. Ili laana iondoke, lazima ujue kwamba laana inakutambulisha pia kwa watu. Biblia inasema hivi, mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Umelaaniwa wewe katika ardhi. Rudi kule, ardhi inaweza ikabeba laana. Iliyofunua kinywa chake, pokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Haikupi mazao. Kwa nini? Imebeba laana, haikupi mazao. Utakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani. Wewe utakuwa mtu wa kutangatanga tu huko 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 huko, mtu ambaye hauna makao ya kwako. Hiyo laana. Baada ya laana hii kutolewa, kumbuka mtu wa Mungu, Mungu ndiye anayeachilia laana hii, anatamka laana hii kwa Kaini. Mungu ndiye anayetamka hii laana, anamtamkia Kaini. Mstari wa 13, baada ya kuwa laana imetamkwa, Kaini sasa, sikia maneno ya Kaini. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Kaini anamwambia Mungu, yani hii laana hii, hii adhabu hii ambayo umenipa, hii adhabu imekuwa kubwa mno, hii adhabu haibebeki. Jamaa, hili lilikuwa na roho ngumu sana. Mimi nilikuwa natafakari, nilikuwa na roho ngumu sana. Halina muda wa kutubu, hata kusema kwamba Bwana hapa, Bwana Mungu nimekosea, naomba unisamehe. Namwambia, nasema nakubaliana adhabu yako, lakini adhabu hii imekuwa kubwa, haichukuliki, haibebeki. Hana mpango wa kutubu, hana mpango wa kutubu. Anasema tu Bwana, hii adhabu imekuwa kubwa sana, haibebeki, haichukuliki. Ipi aliyoambiwa? Wewe Bwana, utakapoilima ardhi haitakupa mazao, umelaaniwa wewe katika ardhi iliyopokea damu ya ndugu yako. Utakapoilima haitakupa mazao, utakuwa mtu mtolo na mtu asiye na kikao duniani, hana nyumba, hana makao. Sema kwamba yeye nyumbani kwake ni makao yake ni pale, ni mtu wa kutangatanga. Kaini akasema hili jambo limekuwa kubwa, siwezi kulibeba Mungu. Yaani alibebeki, hakuna mtu anaweza kulibeba hili jambo. Angalia mstari wa 14. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Manake yale aliyomwambia Mungu, laana aliyoitamka Mungu ni ya kumfukuza juu ya ardhi. Haiko ardhi itakayompokea, haiko ardhi itakayomkubali, haipo. Kila ardhi atakayoenda, kila ardhi inamfukuza. Bwana ondoka kwetu, ondoka hapa Bwana, ondoka hapa, ondoka hapa, ondoka hapa. Kila jambo atakalolifanya, kila kazi, kila biashara namfukuza. Yaani okay, ngoja tuzungumze kwa namna ambayo utaelewa vizuri. Kwa sababu ukisema kufukuzwa, mtu mwingine anaweza akasema mbona mimi sioni hapo. Moyo haukai ukatulia. Unafanya biashara hii, unafanya kazi hii, moyo unakupepea kwenye jambo jingine. Yaani unaona hili kama inakuchelewesha, hili kama inakuchelewesha. Moyo unakupepea. Moyo unaenda kwenye kazi nyingine. Unaingia kwenye hiyo kazi unakaa. Unaanza kuona Ni kumbe yenyewe tu kazi yenyewe hii ya kumbe ya kawaida, kumbe ya kawaida sana hii, kumbe ya kawaida sana hii. Wakati unatafakari hilo, moyo unaanza kukupepea tena. Unatafuta jambo jingine au kazi nyingine. Unakuwa mtolo juu ya uso wa nchi, mtu asiye na kikao, maana umefukuzwa. Kila mahali unapoenda umefukuzwa, kila mahali unapoenda umefukuzwa. Unajaribu kwenda, labda nitaenda nitakaa kwa ndugu yangu fulani, nitakaa nitatulia. Haukai na kutulia. Unagundua kumbe hapo pana shida sana. Afadhali niende kwa ndugu yangu. Unawamaliza ndugu zako wote. Unakaa kwa huyu, unakaa kwa huyu, unakaa kwa huyu. Unawamaliza rafiki zako wote. Wewe unashangaa tu, ni moyo unakupepea. Moyo unakupepea, laana ndio inayokuchochea. Mapepo yanakushawishi, yanautakasa moyo wako, yanausafisha moyo wako kupenda kitu fulani, kutaka kitu fulani, kwamba bwana no, nenda tu, fanya tu hivi, fanya. Ukishafanya yanainua kitu kingine, nenda tu. Hiyo ndivyo namna ambavyo laana inatenda kazi. Kwa sababu mwingine anaweza akajiuliza, mbona mimi sio mtolo? Mbona kuna utolo wa namna namna, lakini unakuwa mtolo juu ya uso wa nchi. Sasa angalia anachosema. Kuna kitu hapa ndicho ambacho nimekilenga sana ili ukipate. Anasema hivi, Kaini huyo anasema, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nami nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtolo, mtu asiye na kikao duniani. Hata angalia sasa, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Sasa okay, tutafakari hiki. Hii laana inatolewa, wako wawili, Kaini na Mungu. Mungu ndiye anayeongea na Kaini. Kwa hiyo hayupo mwingine aliyeisikia. Lakini hii laana iliyoingia kwa Kaini, Kaini anajua kwamba kwa haya yaliyosemwa, kokote kule nitakakoenda, mtu yoyote akiniona, hata kama hajaambiwa muue, ataniua. Kwa nini? Kwa sababu laana hii iliyo ndani yangu inanielezea kwa anayenitazama aniue. Nirudie jambo hili dakika chache. Laana iliyo ndani ya Kaini ilikuwa inamwelezea kwa watu, yoyote atakayemuona Kaini amuue. Ni laana. Kwa sababu wakati Mungu anamlaani hakuna aliyekuwepo, hakuna aliyeona. Lakini ile laana iliyoingia kwa Kaini, yoyote akimtazama, yani ndani ndani anashawishika tu, huyu jamaa si wa kuua tu huyu, si wa kuua tu huyu, huyu wa kuua tu, hebu piga kota mawe, piga piga. Kwa nini anasema huyu bwana huyu kwanza hatumuelewi elewi huyu, pigwa. Kwa hiyo kuna laana ambayo iko ndani ya mtu inamuelezea kwa watu wamfanyie nini. Laana nyingine inakuelezea kwa watu, huyu msingizieni tu huyu. Hivi ameiba. Jamani, jamani, sijaiba, ameiba. Kaone kanavyojitetea, ameiba. Inakuelezea hivyo. Nazungumza hivi kwa nini? Kwa sababu hii roho inayopiga na kula ni maelekezo ya laana kwenye ulimwengu wa roho, kwamba huyu maisha yake yote, ghala zake zitaliwa, zitapigwa na laana. Maisha yake yote, kila kilicho mkononi mwake kitaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mungu atusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Dakika chache hapa usomee maandiko haya kwenye kitabu cha Hagai. Kidogo haraka haraka hapa, Mungu wangu, muda wangu nakimbia sana.